Moja kati ya habari kubwa ambayo imeteka vyombo vya habari kwa siku hii ya leo ni kuachiwa kwa video ya Komasava ya Diamond Platnumz. Ni video ambayo imeachiwa kwa muundo wa surprise hii. Watu wengi hawakuitarajia kwamba inaweza ikatoka kipindi hiki. Wengi wameshtushwa na Diamond Platnumz, walitarajia kuona video ambayo itatoka as original version, lakini amewa surprise mashabiki zake mara baada ya kuachia remix ambayo inamhusisha Jason Derulo ndani yake, chley komasava kama kawaida na wengine ambao walishiriki. Sasa moja kati ya kitu cha ajabu kupitia video hii ya Diamond Platnumz, ndani ya masaa 14 imeshafikisha views zaidi ya milioni 1 na kuwa miongoni mwa ngoma ambazo zina views wengi zaidi kupitia mtandao wa YouTube zilizofanywa na Diamond Platnumz. Ikumbukwe tu baadhi ya nyimbo ambazo zimewahi kuwa na views wengi ndani ya muda mfupi kwa Diamond Platnumz ni kama vile Hallelujah, Kanyaga ambazo zilitoka miaka kadhaa iliyopita, Komasava remix yenyewe, lakini pia kuna Iyo, Yope na Wa ambazo pia zilifanya vizuri zaidi. Kwa mfano Wa yenyewe ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 8. Tunakumbuka Wa ni miongoni mwa ngoma ambazo Diamond Platnumz pia alimshirikisha mkongwe Koffi Olomide. Lakini pia kuna Hallelujah ambayo alikuwa na Morgan Heritage pia ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 15, wakati Komasava remix ni kama nilivyokueleza ndani ya masaa 14 tayari imeshashika namba 1 on trending, lakini pia ikiwa na views zaidi ya milioni 1. Promo imekuwa kubwa sana ya hii ngoma. Nimeona Young Africans kupitia msemaji wao Ali Kamwe na alisukuma sana kwamba wana Yanga wote wakitaka kuona uzi mpya wa Young Africans basi waiangalie hii video mara nyingi kwa uzuri na utulivu zaidi, wanaweza kauona uzi huo umo ndani. Lakini pia Kanyaga ambayo pia ina views milioni 1, ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13. Hiyo pia ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 13, wakati Yope remix pamoja na Jeje hizi zimewekwa pia kwenye orodha ya kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 12. SNS inaweza ni source moja hapo, lakini YouTube ndio source kuu ambayo wameeleza uhalisia huu. So hii inakuwa ni ngoma ambayo Diamond Platnumz inaenda kumpa heshima zaidi. Ni ngoma ambayo Diamond Platnumz inaenda kumjengea heshima nyingine mpya ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia ameenda kutengeneza heshima ambayo asilimia kubwa hawakuitarajia kama tungeipata kwa nafasi hii. So congratulations kwa Diamond Platnumz, lakini pia timu nzima ya WCB. Komasava ndo habari ya mjini. Sasa hapa anakuja kumdondosha Marioo ambaye ndiye alikuwa namba 1 on trending kupitia video yake ya Hakuna Matata. Kiukweli leo mitandao ya kijamii nchini Tanzania ni ya moto kupita kawaida kupitia Komasava, lakini pia na mambo kadha wa kadha ambayo yamejitokeza siku hii ya leo. Nini maoni yako? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, lakini tuungane pamoja kumpa mashavu yake na hongera Diamond Platnumz kwa sababu kwenye hii collaboration inaonekana kabisa hata Jason Derulo ana feel proud kuwa sehemu ya hii project. Yeye mwenyewe anajivunia na kufurahia project hii. Hii ni Hatua TV, niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo. Naitwa David.